Truth be told, and take this to the bank and take a million with strategy ambayo inaitwa Hi Cousins.
Hii strategy.
Hiyo strategy, my friend, it's a product of a genius. Juu hii imewafanya wale wanajiita Bantus hapa Kenya wa feel like they want to form a coalition together. Lakini the same Hi Cousin strategy iko na one big weakness yenye inaweza msaidia President William Ruto kupenya. Kwa mfano, Riggy G amesema Wakamba ni cousin, watu wa Mombasa ni cousin, amesema Waluhya ni cousin, meaning the Nilot si cousins. Na mimi najua Western wanajuanga Nyanza people ni cousin wao. Watu wa Mombasa wanapenda sana Raila because they see Luo people as their cousin. Ukiangalia Northeastern wanamuona Ruto na wafuasi wake kama cousin. Na ukiangalia wapi kwingine, kule Western nimetaja, ukiangalia sehemu zingine, yani kuna sehemu hazita buy into the cousin strategy, hazita buy into the cousin narrative. Na mimi nikiangalia, mimi naona Riggy G na wenzake watapoteza kwa vile itakuwa, mi naona like the cousin ita appeal to Kamba, ita appeal to Wakisii na a little bit of Western Province ama wale kutoka Mulembe Nation. So mimi naona hii cousin strategy ndio ni strategic, ni work of a genius, lakini at the same time is so weak in that itamsaidia Ruto na wafuasi wake na alliance yake kushinda.